Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Tupo visiwani Zanzibar na hapa ni katika eneo la Bambi mtazamaji. Ni miezi kadhaa tulikuonyesha madrasa ya mama huyu unayemuona ilikuwa katika hali ngumu sana. Mama ambaye amesomesha kwenye kibanda, hapo hapo wanafungwa mbuzi, hapo hapo mabata, hapo hapo kuku. Na hii ndio kazi kubwa ambayo Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah huwa tunaifanya, kwenda kufanya utafiti katika maeneo ya vijiji kwa lengo la kwenda kuwagundua ndugu zetu ambao wana shida hasa kwenye misikiti, madrasa, lakini visima na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Lengo sasa ni kutafuta ufadhili na kuwaonyesha wapenda kheri ili tuweze tuwasaidie. Alhamdulillah, kama unavyokiona kibanda mtazamaji, hii ndio madrasa na kibanda hiki pia kimeshaanguka. Watoto wanasoma barazani huku ujenzi wa madrasa mpya ukiendelea. Hii madrasa toka tuianze haijafika hata wiki mbili. Mafundi wetu wanapiga kazi na wao ni mafundi kutoka Pemba. Kazi inaenda vizuri kama unavyoona. Tumeshamaliza kujenga, wapo katika hatua ya palasta, na wakimaliza palasta maana yake sasa ni kuwezeka madrasa hii ili shughuli nyingine ziendelee. Nichukue fursa hii kumshukuru mfadhili ambaye anatujengea madrasa hii, ambaye kwa kweli amefanya jambo kubwa la kuweza kuwapa faraja na kuwafuta machozi wanafunzi ambao wakisoma katika mazingira magumu. Lakini pia nitoe wito kwa jamii na dunia kwa jumla. Al Fatah Charitable tunafanya mambo ya khairati, tunajenga misikiti, tunajenga madrasa, tunachimba na visima. Ukitaka kufanya sadakatul jaria, karibu wakati wowote mtazamaji. Kama unavyoiona madrasa hii, basi zipo madrasa hizi nyingi na misikiti ya majani ya makuti ambayo inahitaji msaada. Tukombeni wapenda kheri, tushirikiane na jumuiya ya Al Fatah ili siku hadi siku tuendelee kuipatia jamii faraja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.